Season.
Ooh, yes!
Go TV. Love it.
Mtazamaji, ilivyoada kila siku ya Jumatatu unaniitisha mimi nakupa. Leo kaniitisha ukanieleza wiki jana kumekuwa na malumbano kule Baringo. Ni nini ambacho kinaendelea? Sababu kuna shule moja inaitwa Kapindasum ambayo ilivamiwa pamoja na kambi ya GSU na majahili. Je, ni kipi ambacho kinaendelea? Shaingia kwenye studio zetu Joseph Makilap, huyu ni mbunge wa Baringo Kaskazini.
Ndio.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Nafurahi kufika NTV Studios siku ya leo.
Leo mtihani umeanza.
Ndio.
Kwa maoni yako, kule Baringo kuko shwari hakuko shwari?
Leo nashukuru Mungu, mtihani ilianza vizuri kwa sehemu zote za Baringo, Baringo North, Baringo South, Tiaty, with some few challenges, logistical challenges. Kama sehemu ya Baringo North kuna shule inaitwa Kombosang, ile makaratasi ya mtihani ilikuwa chache, lakini wakaweza kukimbia kwa shule ingine jirani hapo wakaleta. Kuna vingine mtihani ilienda kwa shule ingine tofauti, lakini vile vile maofisa ambayo walikuwa wanahusika wakaweza kuhakikisha kazi imefanyika vizuri. Hata sehemu ya Tiaty kulikuwa na challenge ya mvua kwa upande wa Kerio, upande wa Koloa Ward. Watu walikuwa wanaenda kungojea mtoni maji ishe kwanza ndio wavuke, kwa sababu leo Baringo ilinyesha mpaka kitu saa 5 hivi mchana.
Waendelee na mtihani mchana.
So mito zinakuja na mafuriko mpio, lakini wale maofisa walikuwa wanangojea kidogo, maji ikirudi chini wanavuka. Upande wa Baringo South tuseme kama Baringo watu walifanya mtihani na haikuwa kulikuwa na usalama ya kutosha, kwa sababu kila shule kama upande wangu ilikuwa na askari mbili mbili, na askari wengi ya jeshi walikuwa wanafika doria, hata kutumia ile kitu inaitwa drone kuangalia msituni, na walikuwa wamefika doria kila mahali.
Usalama uko vipi?
So mpaka hata sehemu hiyo ya Kapindasum, sehemu hizo zote leo security ilijaa kabisa, na watoto waliweza kufanya mtihani. Kama kwangu watoto kama wale wa KPSEA, watoto 2951 waliweza kufanya mtihani. Upande wa KCPE waliweza kufanya 325036 eneo bunge, lakini kwa ujumla Baringo yote walifanya mtihani ya ile inaitwa KPSEA hii mpya ya CBC ni watoto 17,877 kwa Baringo yote.
Hili ni eneo bunge lako.
Alafu kwa KCB 18,736 waliweza kufanya mtihani.
Na ilikuwa shwari.
Ilikuwa shwari.
Mimi mahali ambako nimetoka hapa Nakuru,
Ndio. Kumbe wewe ni jirani.
mimi ni jirani, jirani ukuta. Sijawahi shuhudia pengine vita ya mwaka 2007, lakini nikana kwamba Baringo mmeishi vipi? Kila mwaka watoto wakifanya mtihani lazima kuwe na maafisa zaidi wa usalama. Mnahisi vipi?
Kwanza ijulikane kwamba sio sehemu yote ya Baringo iko na shida. In fact watalii wanafikirianga hii maneno ikisema wanafikiria Baringo yote iko na shida.
Yote,
Hapana, la. In fact kwa sehemu langu ya wakilishi bunge ya Baringo Kaskazini ni ward ya Bartabwa 30% of Bartabwa na hata 40% ya Saimosoi ndio iko na matatizo. Lakini ward yangu ya Kabartonjo, ward yangu ya Saimo Kipsaraman, hata Barwessa ni shwari. Watu hata wanaweza tembea usiku mchana, hata usiku haina shida.
hata usiku.
So Baringo South vile vile sehemu kubwa about 50% ya Baringo South around there iko na shida ya usalama. Lakini pande zote zingine ukisikia Ravine, Mogotio, Baringo Central, hawa jamaa wako raba.
Baringo Town.
Baringo Town, Kabarnet. Sasa hakuna shida, Kabartonjo hakuna shida. So Wakenya wajue tukisemekana iko na shida ya usalama Baringo ni sehemu mpaka baina ya Baringo North na Tiaty, Baringo South na Tiaty peke yake. Hata ukiingia ndani ya Tiaty, ndani yake Iko usalama kwa sababu ni wenyewe kwa wenyewe. Lakini mpaka sao round yote, mpaka sao round, mpaka ya Tiaty na Marakwet West, Marakwet East, Turkana South, Turkana East, Laikipia, Samburu, yani mpaka iko na shida.
Ukiondoka kidogo upande wa Turkana. Sasa wiki jana, tuanzie wiki jana, sababu nilikutafuta tuzungumze, sababu sana sana wiki jana tukaona hawa majamaa wameingia tena kwenye shule ya msingi kwa zaidi ya saa 6.
Ndio. Yes.
Maafisa wa GSU wanapigana nao kwa zaidi ya saa 6. Kuliendaje?
Asante sana Fred. Kwa sisi ambayo tumekaa Baringo kwa hii miaka zote, hii maneno tumezoea. Hata hii watoto ambao wamefanya mtihani leo wakilindwa na askari na hawakupata nafasi kama Wakenya wengine kusoma. Nataka nikuhakikishe kwa hii studio, nataka nikuhakikishe kwa hii studio hawa watoto watapita.
Sababu hiyo shule imefunguliwa mwaka huu,
We have a lot of resilience because this thing has been with us for some time. So kwa vile umeuliza niache mpaka polisi masaa 6 wakipikana na mapandit. Ukweli wa mambo ni kwamba hawa wachangili walikuwa wanataka kuondoa hiyo kambi ya Kapindasum ya Chishu kabisa, ndio waweze kuja kuishi sehemu hiyo. Actually chenye inafanyika ni ile tunaita kwa Kiingereza na ile lugha ya Hex, ile inaita forceful deportation of human population. Yaani wanataka ardhi ya wengine kuishi, kuongeza na yao. Hiyo ndio mambo ambayo ijulikane na taifa ya kwamba hawa jamaa hawatafuti ng'ombe.
hawakuiba chochote
Ng'ombe ukifanya census, ukigoogle sahii census ya ng'ombe ya Baringo, ng'ombe wengi, ile constituency iko na ng'ombe mingi, wengi zaidi ni Tiaty. Sisi hatuna ng'ombe, kama constituency yangu haina ng'ombe wengi, wameiba yote. Alafu Baringo South wameiba yote. So kama ni ng'ombe ya wizi ya ng'ombe, kwa nini uende utafute ng'ombe kidogo kidogo ile imeficha kwa mao huko kidogo kidogo na uache ng'ombe huko? Kama wewe ndio genuine thief ya nini ng'ombe au mbuzi, si ungeiba huko kwenu?
ya ng'ombe.
Kwa nini uende huko majirani ambaye hawana, umeshamalizia? So kwa hivyo sio ng'ombe, sio ukisikia katika sehemu hiyo ya Arabal, hiyo ya Baringo South, bandits wanakuja kufukuza watu mpaka wana bandit mkubwa analeta mabibi zake kukawanyia madarasa na kuishi kwa shule, bibi moja standard 1, bibi ya pili, alafu yeye akae katikati hapo.
Wanaishi kwa shule. Si ya kucheka, lakini wacha nicheke hili.
No, ni ukweli, we shall, yani they take over school and live as his family house.
Wanaishi kama nyumbani.
Hiyo ni ng'ombe. That is what is called annexation of land. Kuchukua ardhi. In fact, 40% of Baringo South. Sikia sehemu inaitwa Mukutani au Mukutani Ward, sehemu ya Mochongoi Ward. Unajua ni sehemu kubwa imeenda, my friend. Mpaka wanabadilisha jina. Eh? Ukibadilisha sasa, tuseme hapa inaitwa Nation Center. Mimi nakuja wafukuza hapo wote, alafu nabadilisha jina ya hapa Nation Center ikuwe Maclub Center. So sio ni sasa ushaondoa watu kwa sehemu, unaweka jina lako na unaandika chief, assistant chief juu ya sublocation hiyo, unapata serikali ya Kenya.
Na haya machifu wanalipwa na nani? Sababu
Serikali ya Kenya, enda kwangu Baringo North, baada ya Loruk, unapata mtu ameweka Loruk North, Loruk South, maloruk kadhaa hapo, kuna ya kwangu na kuna ya pande ile ingine. Hizo ni vitu ambaye serikali ya Kenya inataka kutatua kwa sababu inalete furuku, kwa sababu hujui huyu ataongoza na kani ni yake na huyu assistant chief kani ni yake. Hiyo ndio
iweje kuwe na chifu ambaye hakuchaguliwa na serikali iliyoko na anaendelea kufanya kazi na analipwa na serikali?
hiyo ndio serikali ndio inaappoint nao chiefs yote, kwa sababu yule alikuwa mbunge ya Tiaty mbeleni, alikuwa anaitwa Kamama, alikuwa chairman ya security, mwenyekiti ya security katika bunge la taifa. So angeenda kwa waziri na alikuwa na uwezo kwamba unicreatie sublocation inaitwa Loruk this. Then huyu ana baada ya kupewa anapewa assistant chief. Si labda waziri ajui huko ground north na south na east ni wapi ya Loruk, so anapewa. Mimi naenda sababu ni sehemu yangu, hata si hata mimi nimefanya kulikuweko. Sasa yule assistant chief mwingine ambaye originally hiyo area ni yake anapata assistant chief mwingine yuko chini ya Loruk tena hapo yuko juu yake, so mpaka ijulikane ni ya nani ni ya nani.
So kwa hivyo, na hiyo ni matatizo ya serikali. Serikali wangechukua hatua kuthibitisha ya kwamba hii sehemu ambayo unataka uweke assistant chief kuna maneno, kwa sababu hii sehemu ya mpaka yote, hizo sehemu ya mpaka ina matatizo kama hiyo.
Ina matatizo
Nimekwambia mkutano imebadilishwa jina, inaitwa Sossion. Sasa mpaka mashule wanabadilisha majina. So kwa hivyo mashule ya serikali hao wanakuja kujenga ingine hapo wanakuita kitu kingine.
mashule ya serikali.
So kwa hivyo ni serikali kuchunguza sehemu za mpaka baina yetu na wale wengine, kwa sababu sehemu watu wengi ndani ya Tiaty ni watu wazuri, lakini kuna keng ambayo inatumika na professionals na wakubwa ya kisiasa, sisi wanasiasa, kuhakikisha tumeleta sehemu kubwa kwao.
Nikuulize. Kabla sijauliza swali ambalo nilikuwa nataka kukuuliza.
Uliza,
Kwa miaka sasa zaidi ya 7 nimekuwa nikiuliza, mnasema hawa wanasiasa, mbona hamuwataji? Mseme ni huyu na huyu na huyu, serikali chukua mkondo wako.
kwani serikali hawajui? Nikuulize Fred, kwani Kindiki hajui?
Kila mtu huwa ananieleza hivyo.
Serikali leo watajua kama Makilap amesema nini, wako na intelligence report crown 100%.
Ana ripoti za ujasusi.
Ni nini atuambie? Hata wale majambazi ambayo wana terrorize watu, tunawaambia serikali ni hii, ni kwa familia huyu, ni huyu na huyu. In fact we keep them a list every time, mpaka hata kijana ya chief, yeah? So kwa hivyo tunawaeleza serikali ndio hao wezi majina ndio hii ndio hii na hii, mwende mulete, iko wapi? So kwa hivyo kama sisi viongozi, hata naye kama mbunge, rafiki mbunge ya Tiaty Kamket huwa anasemanga wezi ndio hawa, mkuje mshike. Sasa serikali wanatuma askari, wanapitia Land Cruiser au ile inaitwa Armored Carriage Vehicle, wanapita barabara. Kwani unafikiri unapata bandit barabara? Barabara bandit anafanya nini barabara?
Wanapitia kwa barabara badala ya kuingia kwa kichaka.
Bandit iko kichaka bwana. Hata ukiita barasa unaongelesha watu wazuri, bandit hawakuji mkutano yako. They don't come for your meeting. So wewe unaongelesha watu ambayo wanapenda amani. Wale wakora hawakuji mkutano. Sababu wanajua wanakuwa.
Kwa nini unafikiria hakuna hatua ambayo imechukuliwa kuhakikisha hawa watu wanaondolewa kabisa? Sababu wanajulikana
Hiyo ndio swali ambaye ungeita Kindiki hapa au uite ile mtu mkubwa ya intelligence au ya CID akuja hapa ajibu hiyo maneno, kwa sababu we've done our best as leaders both sides. Tumepeana majina ya majangili, lakini wanashindwa kwenda kushika hawa. Kuna efforts ambayo serikali pia lazima tu appreciate kupitia kwa ofisi ya rais na rais mwenyewe. Ile mpango ya kupatia sisi NBR imesaidia sisi sana. Hiyo NBR ambaye president alitupatia pamoja na waziri yake Kindiki imetusaidia kwa sababu ilikuwa hata hii vita ilikuwa imenyamaza karibu mwezi 3 4, ile tunaitanga calm but unpredictable. So kwa hivyo serikali wakiamua, si serikali Fred, si serikali waliamua ile inaitwa SLDF Mount Elgon,
na wakaondoka wote.
si wakanyorosha yote. Si serikali waliamua Shifta, hata serikali waliamua Al-Shabaab mpaka huko Somalia. Ni kwa nini serikali iko na uwezo?
Kwa hivyo wanaweza.
Mimi leo naomba Mungu wakati mmoja nikuwe waziri ya internal security, kwa sababu mtu wewe uko na vifaa ya kutosha, you have technology, you can use technology, you have intelligence, you have the machinery. Then alafu mtu
Wanaogopa huenda mtu akishikwa kutotokea vurugu
hata ikitokezea kama juzi uliona Marakwet, bandit moja alishikwa, alafu wakati ilishikwa mabandits wengine wakakuja kujitolea, wakakuja kuchoma gari ya askari.
kwa yeye.
Ishafanyika kwa Marakwet, ishafanyika kwa Turkana. Hata siku ile bandits walienda kutoa mtu kwa hospitali kwa Iten. Bandits 10 wanaenda mpaka district headquarters, imebaki 40 kilometers to Eldoret, the capital city of the North Rift. Yani bandits, Fred, bandits wanaenda mpaka hospitali, wanaondoa mwenzao ambaye amepona. Askari walikuwa hapo wamefreeze, bandits wanatoka. Sasa wewe unaongea juu ya hapa, bandit inaweza kuingia hata hapa Nairobi wakipenda. So kwa hivyo government has a responsibility Has an ultimate responsibility to stamp out this menace in that particular region, kwa sababu watoto wetu wanaumia. Leo wanafanya mtihani
Chini ya ulinzi mkubwa,
chini ya ulinzi mkubwa na silaha ambayo hawajawahi kuona, lakini wanafanya mtihani kama na Wakenya wengine hapa Nairobi, wamesomea hapa State House, hapa St. George's, wamesomea sehemu ambayo walipata masomo ya kutosha.
mazingira ambayo ni
Wetu wa Baringo South sehemu hiyo na Baringo North walisoma in total half half, yani chenye wamesoma ni nusu na ile hawajasoma ni nusu, na wanapita.
na wanatarajiwa kutafuta ajira wote pamoja.
I want to tell you there is a boy last year who got 411 from Kakir, kambi ambaye jeshi yuko hapo. Bandits one they have run over the school, but when they came to sit for the examination, those guys, they got 411. In fact, those guys, when they go to these national schools, hata ukipeleka ya 300 marks au 200, my friend, atakutolea A kimesimama.
Turudi, atafanya vizuri sana. Turudi kwa haya masuala ya kutaka mashamba ambayo si yao. Au majahili, iweje wanataka maeneo ambayo sio yao? Na ni kina nani hawa ambao wanataka kuongeza mpaka?
Ndugu yangu, kama ujui, unatakana ujue vizuri na serikali wanajua.
Wanataka nini?
Kama sehemu yangu hiyo ward ya Bartabwa na Saimosoi, tumeondolewa sehemu kadri ya kilomita kutoka 0 mpaka karibu 20, 20 up, maximum 20 kilometers in Baringo North, where we've been displaced. Baringo South ni mbaya. Baringo South wamefukuzwa karibu kilomita 60 from,
Tulia kidogo. Wamechukua zaidi ya kilomita 20.
yes, maximum, but on average in my constituency about 10 to 15 kilometers, but in some extreme ends of the constituency 20 kilometers from where the people of Baringo North, pale wakaaji wa Baringo North walikuwa wanaishi.
Unasema South ni mbaya zaidi.
South ni mbaya zaidi. Ai, South hata sijui ni kilomita 60. Mimi sio mbunge ya huko, lakini naijua wameenda mbali sana sana sana. Na wenye kufukuza hawa mabandits wana familia zao wanakuja kuishi pale wananchi walitoka na kulisha ng'ombe yao hapo, na hapo ikawa makao yao, wanajenga mashule yao kutumia pesa ya CDF. You know, my friend, chenye tunakwambia hapa na serikali wanaijua, na ndio tunasema kila Mkenya ako na haki ya kuishi mahali popote, lakini sio kufukuza watu kwa lazima. Wakiondoka unakuja kuishi sehemu yake.
Ni kutaka wanataka kaunti yao au wanataka eneo bunge au wanataka nini?
Wanataka vitu kadhaa. Number one, wanataka sehemu ambayo iko na dhahabu au ile minerals, natural resources.
Kule milimani.
No, sehemu yoyote tu ambaye iko na natural resources. Vile nyasi, pale sehemu ambayo unaweza pata nyasi ya kulisha ng'ombe wakati wa ukame. Tatu, wanataka kuongeza sehemu zao za uwakilishi, ubunge au wodi au kaunti. Kwa mfano, sasa tukiongea kwa hii studio, Tiaty iko na sub counties tatu. Juzi ilikuwa mbili, ongezewa juzi tatu. Sasa mwenzangu ni mbunge ya sub county ngapi? Tatu. Mimi ni moja. Ili hali ukiangalia hapa watoto ambayo walifanya mtihani kwa hizo kaunti zote kwa ile inaitwa KPSEA ni 1709 kwa sub county yote. Kwangu ni maradufu ya hiyo 3000 3251. Alafu kwa KCPE kwa mfano sub county yangu watoto ambayo wamefanya mtihani 3686. Kwa Tiaty yote watoto ambayo walifanya mtihani ya KCPE leo ni 1229. So what does that mean? It means ya kwamba watoto wengi kwanza hawaendi shule katika pande ile ingine. Pia watu ni wachache. So sehemu yangu au ya ndugu yangu Mheshimiwa Kamuren iko na wanafunzi wengi ambaye wako shule. Kama constituency yangu watu wanapenda shule. Sisi tuliendelea kitambo. Hatuna nafasi na tuendange kuiba watu. So kwa hivyo chenye hao machangili wanataka ni kuongeza sehemu yao. Like now ukisikia wao wanasema wanataka county ingine. Sasa county ingine sikumaanisha utakuwa na constituencies.
Unahitaji kuwa na constituencies mingi, na washaweza kuwa na saa hii upande hilo iko na wodi 7, sisi tuko na 5. Na kwa wingi wa watu sisi in terms of voters yetu ni wengi kuliko ya hawa.
Lakini Makilap, huu ni kama mpango ambao umepangwa vizuri sana na sio watu ambao wako kwenye kichaka wakipanga. Unakaa kama ni mpango wa viongozi wakubwa.
Ndugu yangu Fred, ndio tunasema there is more than that meets the eye. Yani kunao plan. Kwa nini wakati karibu watoto wanafanya mtihani mambo hutokezea? Unajiuliza vitu kama hizo. Kwa nini saa ile mvua imeanza tu pap kukusa ground ndio hiyo vita?
Sababu kulikuwa kumenyamaza zaidi ya miezi 4.
Hii ni mpango plan ya kupepana pole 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 na kuongeza sehemu na kuongeza sehemu. So vile vile haikosi kuwa na mpango ya viongozi yao na vile vile hata ile wasomi yao. Lakini
Mmekutana kama viongozi hata wa Pokot Magharibi kuzungumzia haya.
ukiongea na kiongozi anasema hata mimi nimehangaika na hii watu. Ukipata mwenzangu ukamwambia anasema mimi nimehangaika na hii watu. Wewe unataka aseme nini? Ulikuwa unataka aseme nini?
Kwa hivyo ni nani ambaye anafanya kama Kamket, mbunge wa Tiaty, ambako nyinyi viongozi wote mnasema ni kama majahili hawa wanatoka pale Tiaty.
Hataki.
Ikiwa wanatoka Tiaty na mbunge wao anasema ameshindwa, nani huyu ambaye anawawezesha?
Sasa kwa hivyo wacha nikueleze. Unajua kuna vitu ambayo tunaweza tukisemanga kwa kwetu kuna maneno ya barasa. Yani hata studio hapa kuna maneno ya barasa hapa na kuna maneno ya na ndani.
Ya ndani.
Kuna maneno ya barasa, mheshimiwa akikuja anasema hata mimi nimeumia na hii maneno, nimechoka, mnipatie NPR nijiwezeshe nisukume hii wakora. Na huwa anasemanga ukweli. Hata kuna wakati aliambia rais kuna sehemu ya Suguta Valley ambaye hawajui serikali. They are not governed. Hawaelewi kitu inaitwa citizenship au ndio. Yani huko Suguta Valley hao ndio utawala yao.
Wao ndio wenyewe kuongoza.
Hata saa zingine hawajui hata mbunge ni nani.
Hapa ni Kenya jamani, unajua tunazungumza kana kwamba tuko nchi tofauti.
Ndugu yangu, hiyo ndio Kenya. Ukisikia kitu inaitwa Suguta Valley, ukisikia kitu inaitwa Suguta Valley, my friend, hata kanisa hakuna. Kanisa hakuna. Shule ndio ilikuwa inaingia juzi juzi. So ukiona, unajua hii sisi wote ndio tuende shule nini. Wazungu walianzisha na kanisa. Wakatubadilisha na kanisa, baada ya kanisa wakatuingiza kwa masomo. So hata sehemu hiyo kwanza, hata kabla tujaongea shule, nataka wapate neno la Mungu kwa waweze kubadilisha nia zao. So kwa hivyo hiyo ndio Kenya. Hiyo ndio Kenya. Ndio tunasema na tumeeleza, na Waziri Duale alisema na hata Kindiki alisema there should be a Marshall Plan, an economic Marshall Plan ya kufungua sehemu hiyo yote iwe ikuwe sehemu ya Kenya. Yani ipewe mashule, maji, wafungue barabara, tubadilishe mwenendo ya uchumi yao.
Apewe mashule, waanze ukulima.
Sio kupukusa ng'ombe kilomita 100 alafu sasa so kuna there is a need to open up that area and put massive investment to open up that area to become like other places.
Unafikiria serikali ambazo zimepita zilikosa kufanikisha maendeleo kwenye maeneo ambako kumekuwa na majahili?
Ndio na la, kwa sababu serikali hata leo wakitaka kutengeneza barabara, wale ambao wanatengeneza barabara wanapigwa risasi, wanawawa au mashine yao ichomwe. Sasa hata serikali wakijaribu kupeleka vitu ya maendeleo huko ground,
Zinatolewa.
wenyewe hawataki, kwa sababu ikifunguliwa barabara na vitu vingi, hapo ndio serikali watakaribiana na mabandits. So lakini ikiwa msitu peke yake, bas wanatawala. So kwa hivyo the government has been trying, wanajaribu kujileta huko ndani, lakini sasa juhudi zao zinakwamishwa pia na hawa mabandits. So inahitaji ukishaamua, in fact ile kitu imekosekana. Sisi kama viongozi, Kamket ameshaelezea serikali, sisi kama viongozi ambayo wameathirika, hapa kuna victims na kuna aggressors. Those of us who come from victim area, we've told the government in black and white on what needs to be done.
Tumeeleza rais, tumeeleza waziri, tumeeleza vitengo zote za serikali, fanyeni hivi na hivi na hivi.
Wanafanya, mkiwaeleza wafanya wanafanya.
Hata kama sasa tuliambia mtuletee NBR na imetusaidia, akatupatia. President William Ruto akatupatia NBR. Sio ni plan mzuri? So that is one positive aspect. Lakini bado hatua kamili, serikali bado hajaamua kuchukua hatua kamili ile inaitwa serious business, eh?
Kuna lakini kuna operesheni ambayo inaendelea ambayo imekuwa kwa muda.
Habari hizo niko my friend. Acha nikuulize friend. Unajua hata ukipiga
Sisi tunaeleza majeshi yametumwa kule, maafisa wa polisi wengi, kambi za jeshi.
wewe umesikia operation, unajua operation inajulikana kwa Kenya ikifanywa.
Pale hakuna operation kabisa.
Ah, kuna operation iko wapi? Reactionary ile bandits wakihit leo hapa, kesho askari anakuja narusha rusha vitu, narudi. Operation is a planned systematic. It has to be systematic.
Lakini rais amesema mara kadhaa kwamba tumepeleka majeshi, hawataondoka kule, tutajenga kambi za jeshi kule.
Ndio rais amesema na ametuma jeshi, jeshi yuko ground, lakini jeshi kama juzi walituma ile kitu inaitwa drone kuangalia bandits kwa msituni, ndio wakaona bandits, lakini mbele ya bandits wakaona ng'ombe. Sasa jeshi nasema si ni wakulima ambayo wanachunga ng'ombe. Sasa wanachungaje ng'ombe na wako na bunduki na wako msituni? So sometimes jeshi iko na rules mingi, yani kitambo hatua ichukuliwe iko na procedure million. So hakuna operation jeshi wamefanya.
Kwa hivyo tumekuwa tukisema kwamba sababu Baringo imenyamaza kwa zaidi ya miezi 4 ni kwamba maafisa wa polisi, maafisa wa jeshi wanafanya kazi mingi.
NBR. NBR walifanya kazi. NBR walifanya kazi. RDU makambi ile inaitwa Formed Units walisaidiana na NBR. Kwa sababu NBR wanaingia msituni kwa sababu injini yao. So kidogo walijaribu. Ni hii NBR yetu. In fact, I want to congratulate the president and his minister Kindiki for NBR. In fact, I will tell them hata nikiwa kwa hii studio niongeze, muongeze hiyo NBR Baringo South angalau.
Tuondoe majeshi tupeleke NPR.
Yeah, came short. NBR, my friend. Tangu tupate NBR hakuna ng'ombe imeenda na kwenda kabisa. Hakuna. Hakuna. NBR ni dawa kwa sababu wanaielewa.
So, tofauti kubwa ya NPR na majeshi yetu,
Tofauti ni kubwa sana. NBR wanaingia msituni. NBR wakijua bandit wakipita hivi, ukikata hivi mnakutana.
anajua terrain.
Sasa jeshi upita barabara highway. Askari wana kwanza askari kama hawana ile kitu inaitwa armored vehicle, hawaingii, yani hawatafuti kama hawana armored vehicle. Na saa zingine hiyo armored vehicle inaharibikanga. Na ndio tunasema serikali waweze kuweka hiyo armored vehicle sikuwe mingi na in good condition in those particular areas, kwa sababu
Kwa mtazamo wako unasema hiyo operation imefeli, wapeleke NPR.
hakuna ya nini kudanganya wa Kenya. Si mimi ndio natoka ground, si mimi ndio juzi nilibury last Saturday, si nilibury kijana ambaye ameuawa kwa hapa Ngaratuko, na siku ile ingine nilibury watu wawili. The other time ni nini iko hapo operation? I come from the ground. There is no single operation that has been done in Baringo North or in the those sides of there. There was only one time wakati waziri alienda alimobilize nafikiri jeshi wakati ilikuwa imeumana huko Baringo South, wakaenda kurusha mabomu, na kabla hawajarusha mabomu wanasema kama huko area hiyo ondoka.
Toka
Sasa ndugu yangu Fred, sasa unaambia majangili kama huko area hapo ondoka ndio urushe bomu. Sasa wewe ulikuwa unarusha nini? Ulikuwa unarusha nini hapo? So kwa hivyo that was only one incident, but I'm telling you, kwangu Baringo North, uliza hata president najua Kindiki hajawahi kanyaka. IG hata ajui Baringo ni wapi, anasikianga Baringo tu kwa radio. IG ya Kenya anaitwa Koome, uliza kama mimi ndio huyu mbunge, kama amewahi kanyaga Baringo North, kama amewahi kanyaga Baringo South. Kindiki hajawahi kanyaga kwangu. Ananiambianga ni rafiki yangu, ni waziri mzuri, ananiambianga anakuja kesho. Duale hajawahi kanyaga Baringo North. Lakini askari yake ya KDF anafanyia mimi renovation kwa shule inaitwa Chepkisi ambayo rais alisema mashule katika sehemu hiyo ifunguliwe
ifunguliwe yote. Nina dakika moja na nataka kukuuliza hili.
na tukatia rais, tukasikiza rais, tukafungua mashule, lakini zingine zimekataa kufungulika.
Nina dakika moja.
Ndio.
Kuna ndege ambayo tumeelezwa imeonekana mara kadhaa, helikopta. Ni ya nani hii ndege?
Siwezi kusema ni ya nani kwa sababu najua kuna ndege inazunguka pande hiyo na inasemekana inaletea bandits risasi.
Unajua? Makilap. Ni ukweli.
Ni kweli na labda inaletea kwa sababu ndege ikishuka kesho bandits wako hatari na wakipika kama hiyo kambi ya GSU risasi yao haiishi. Na jana kulikuwa na ndege pande hiyo.
Sababu kwa zaidi ya saa 6 hawa watu.
Na sijui ni ya nani.
Joseph Makilap, mimi najua unajua ni ya nani.
Labda tukienda nyuma ya hema tunaweza sema.
Joseph Makilap ni mbunge wa Baringo Kaskazini ambaye tulikuwa naye kwenye Kigoda Chako usiku wa leo.
Bwana.
Mjadala mkali hapa na mjadala ambao unaonekana utazidi na ataendelea kutetea watu wake wa Baringo Kaskazini na Kusini, akisema kwamba lazima serikali iingilie kati. Mie Frederick Mwitiriri nakushukuru sana kwa muda wako ambao ulinipa kutoka mwendo wa saa 1 hadi sasa inaenda kuingia saa 2 za usiku. Shukran za dhati, uwe na usiku mwanana. Thank you very much. I appreciate.
Asante sana, asante sana.
I appreciate. Thank you for your time.
Na mambo bado tutakueleza mingi.
I know.
This is NTV.
Yeah, spicy na bamba tunaja
Introducing a new range of Royco spices. An explosion of rich, authentic taste.
na spicy ka fresh.
Spicy na Royco, making those good meals great.
When you're finally released from pain. That moment when you start to get back to ordinary, and ordinary feels amazing. Whatever pain you're going through, release starts here.